Kwenye eneo la afya, kwenye eneo serikali ya CCM katika miaka 5 inayokuja, kama tunapata ridhaa ya kuongoza tena, tumeamua ili kuboresha zaidi huduma za afya kwa watu wa Nachingwea, tunakwenda kufanya mambo yafuatayo. La kwanza, tunakwenda kujenga vituo vipya vya afya 5. Lakini pia tunakwenda kuongeza zahanati kwenye maeneo yasiyo na zahanati, zahanati mpya 9. Zahanati mpya ngapi? 9. Baada ya kufanya hayo, sasa huduma zitakuwa zimemsogelea kila mtu karibu na mahala anapoishi. Lakini pia tumedhamiria katika miaka 5 ijayo kupambana na changamoto ya upatikanaji wa maji. Jitihada iliyofanyika mpaka sasa hivi kwa watu wa Nachingwea kupata maji ni kubwa, lakini ilani ya CCM inasema bado maji hayatoshi Nachingwea. Bado maji hayatoshi. Kwa hiyo tunasema katika miaka 5 ijayo tunakwenda kuongeza nguvu zetu katika kuhakikisha kila mtu wa Nachingwea anapata nini? Kila mtu anapata nini? Hiyo ndio kazi kubwa tunakwenda kufanya katika miaka 5 inayokuja. Kwenye eneo la viwanda, mbunge ameongea kwa hisia sana kuhusu viwanda. Ameongea kwa hisia sana umuhimu wa watu kupata ajira. Na kwa kweli tumemsikia. Na kama nilivyowaambia hapa, ameongea pale, tulikubaliana asiongee, kaenda kuongea. Maana alikuja na karatasi kubwa, nikasema basi haya uliyoandika hapo usiongee tena. Sasa basi siongee. Kaenda pale kaongea. Sasa mzee, utimizage ahadi basi. Tukisema usiongee alafu unaongea tena. Lakini mnaweza kuona ambavyo tuna mbunge ambaye amedhamiria kupigania watu wake. Sasa tumesema tunakwenda kutengeneza kongani ya viwanda, kongani ya viwanda nchi nzima, na kila eneo tunaangalia nini kinafanyika. Kwa mfano, Nachingwea tumesema hawa ni wakulima wazuri wa korosho. Wakulima wazuri wa nini? Kwa lazima viwanda vinavyohusika na kubangua korosho vielekezwe Nachingwea. Kwa hiyo katika ilani ya CCM vinavyotajwa kuelekezwa Nachingwea ni viwanda vya kubangua korosho na viwanda vya kusindika mazao, vya kusindika nyama na vya kusindika maziwa. Hapo vipi? Na hapo tukishaanza kuelekeza nguvu huko, maana yake ni kwamba hata kwenye kile kiwanda cha mheshimiwa mbunge alichokiongelea kinaitwa nini? Ilulu? Mafuta Ilulu. Hata hicho kiwanda cha mafuta Ilulu kitakuwa sehemu ya mazungumzo, sehemu ya mkakati. Hatuendi kama Chama cha Mapinduzi kumlazimisha mtu, lakini tunakwenda kushirikiana nao. Kwa sababu nia ya CCM ni kuona sekta binafsi inakuwa na inakuwa kwa ushawishi na uwezeshaji, bila vitisho, bila vitisho. Tunataka wawekezaji wetu wafanye kazi kwa upendo na sisi. Na ndio maana nafurahi sana ninapokuta wabunge wanaongelea kushirikiana na wawekezaji. Hongera sana mbunge.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam chenye ithibati na usajili wa NACTVET namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza Oktoba 2025 katika kozi za IT, Hotel and Tourism Management, Front Office, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0754864361. KITM, elimu na ujuzi kwa uchumi imara.